Hayo mimi hayanihusu. So naweza kukusindikiza kama hautojali.
Uledi, nilipokukabidhi moyo wangu ni kwa sababu ulionyesha kujali. Mapenzi yako ilinifanya niamini kwamba hii ni zawadi. Iliniamini na kunifanya mimi nihisi kwamba hichi ni kitu ambacho kitakufanya wewe uwe na furaha.
Lakini sasa amini kuwa ulichokitegemea kuwa zawadi kwa sasa kimesha kuisha. Mimi sihitaji tena mahusiano na wewe. Kwa hiyo unaweza ukafanya ya kwako na mimi nikafanya yangu. Hebu jaribu kunitazama basi. Hivi wewe unavyoniona mimi hivi nilivyo, naweza nikaitwa baba kwa wakati huu?
Eti kwa sababu huwezi kuitwa baba sasa hivi, na ndio maana hutaki kiumbe changu.
Yaani kila mtu abebe mzigo wake. Mimi nina mizigo yangu na wewe pia inatakiwa ubebe mizigo yako. Sasa kama umebeba wewe, utanibebeaje mimi?
Hivi ni mtu gani uliokosa huruma?
Sidhani kama nina makosa. Lakini pia inatakiwa utambue kuwa ninachokisema na kimaanisha. Hawa, sihitaji tena kuwa na mapenzi na mtu ambaye, yani I say, mimi kiufupi nilikuwa na wewe kwa sababu ya burudani tu. Labda hilo ulikuwa hulitambui. Kwa sasa sifikiri kuwa na mapenzi na wewe wala kujenga familia pamoja na wewe. Utanisamehe kwa hilo. Alafu ningeomba tu mimi niende, maana naona unanitolea tolea machozi hapa, mwisho wa siku mimi naenda kazini nitakuja kukosa hela bure kwa sababu wewe unaofanya wewe ni uchulo. Sasa unajilizaliza, mimi sielewi kinachokufanya wewe ulie kitu gani. Ingalikuwa mimi na wewe ni marafiki wa ukubwani. Yaani asilalamike mama yangu alinizaa kipindi niko ng'aa, mpaka sasa unakuja kulia wewe tumekutana barabarani. Sawa? Mimi sihitaji nuksi.
Kwa mimi nakuletea nuksi, si ndio? Mimi nakuletea nuksi. Wenzako wakipata taarifa kama hizi wanafurahi, wanaona kama ni baraka. Iweje mimi leo nakuletea nuksi? Yaani mtu aina gani?
Unajua hata wachezaji wanapoingia uwanjani huwa wanajiandaa. Wanavaa soksi, wanavaa njumu ili wakaonyesha umahiri wao uwanjani.
Wewe hizo socks na njumu ulikuwa usijui?
Sasa hilo sio jukumu langu. Wewe ndio unatakiwa uniandae mimi kabla bado sijaingia uwanjani. Inatakiwa utambue kuwa hiyo ndiyo sababu iliyofanya mimi na wewe tumwagane, kila mtu afanye yake.
Baba yako angemwambia mama yako ungekuwa hapa sasa hivi.
Oh, mama yangu na baba yangu walinipenda kunizaa kwa sababu wao walipendana.
Kwa hiyo wewe kunipenda mimi, si ndio?
Jibu zuri sana hilo.
Unasema kabisa. Ndio, hivi kweli?
Sasa sinazungumza ukweli.
Uledi, unaongea nini? Unajua kabisa mimi nakupenda, eh? Mwanamke yoyote na hali hii ngumu aje kukubebea tu mimba from nowhere. Eh, ushaikona wapi? Uledi, ukae hata angalau ufikirie ni wanaume wangapi mimi nimewaacha. Eh? Unajua kabisa mimi nakupenda. Ha? Unajua kabisa hisia zangu juu yako. Unajua kabisa kwamba mimi, lakini sasa unaamua kuzikatilia hisia zangu. Bora ingekuwa hisia tu, hadi ile tumbo. Acha kunidhihaki, usinidharau. Angalia basi angalau mapenzi yangu kwako, nakupenda.
Unanichafua. Hiyo tabia ya kuanza kukumbatiana kumbatiana kwenye mwili mimi ndo sihitaji. Hii nguo nimenunua gharama sana. Naomba uniachie.
Kwa hiyo sasa hivi nguo yako ina thamani kiasi kwamba mimi siwezi kuishika, si ndio Lady?
Muonekano wangu ni wa tofauti sana. Nikiwa hivi, nikiwa natembea huko kuna watu wanapapatika, unajua zaidi yako. So unaponi nani hivi unaniweka muonekano tofauti.
Uledi, wewe umezoea sana utani, sawa? Hebu naomba kama hichi unachokifanya ni utani, naomba uache. Yaani kama hichi unachokifanya umepanga labda kiwe surprise au kitu gani, naomba uache tafadhali, naomba usiumize moyo wangu.
Nazungumza na wewe macho kwa macho. Ninachokizungumza na kimaanisha.
Sio kwamba mimi sio muelewa, tatizo moyo. Alafu sasa kwa nini
Oh. Mimi sikupendi. Lakini kwa sababu wewe unaforce upendo kwangu, basi ukijifungua itakuwa kumbukumbu yangu. Utapiga macho kwa macho. Begi lako hilo hapo.
Uledi, hata kama ni dharau, sio hivi.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Mbona hapo watu wanaoachana, lakini wanaachana kistaarabu tu, sio hivi.
Shika adabu yako. Sijawahi kumuona mwanamke yote ambaye anaweza akanifundisha mimi maisha ya kuishi. Hii ni namna yangu ambayo mimi nimechagua maisha ya kuishi. Wewe unanifundisha maisha ya kuishi wewe?
Kwa hiyo dharau zote hizo unanionyesha kwa sababu ya yule.
Alafu usiseme kwa ajili ya huyo. Sema kwa ajili ya mam baby. Nitakuelewa. Unasema kwa ajili ya huyo, huyu na wewe nani bora?
Sikiliza nikwambie kitu. Yaani katika kile unachofanya kaa ukumbuke kwamba mimi nina kiumbe chako tumboni kwangu. Sawa? Wewe ulikuwa ni mtu ambaye sasa hivi unatakiwa unitolee maneno ya faraja na sio kunidharau na kunikejeli kwa kiasi hichi.
Mbona unajibebisha? Mbona una maneno mengi mama? Shida ni nguo, nimeshakupa nguo zako, chukua wende. Kama nivalia kijola kamepauka ka shilingi 6,500. Mimi sihitaji kukuona. Hebu muangalie huyu mwanamke alivyovaa. Ulikuwa hujui kujipendezesha wewe. Alafu inatakiwa utambue kitu kimoja. Wewe ushawahi kwenda Ulaya ukamkuta mtu design yako? Eh? Sasa sihitaji kuzungumza maneno mengi mpaka Mungu akaona kama anamkufuru mimi. Kwa sababu Mungu hajawahi kupangiwa mtu design ya jinsi ya kumshusha. Kwa hiyo chukua maguo yako hayo, nenda. Nini kingine unakihitaji?
Sikuwa hata na nia ya kurudi hapa kwako. Sikuwahi kutamani hata kukanyaga hapa kwako isipokuwa kufuata nguo zangu. Lakini unakuja kunitolea maneno ya dharau kiasi hichi kisa wewe mwanamke wako.
Haya maneno wewe ndio unayahitaji. Ungekuwa muelewa, nilivyokutolea tu begi, ukichukua begi lako ungeondoka. Kidogo ungenifurahisha kwa sababu na mimi nilikuwa na mambo ya kufanya na mama watoto wangu. So chukua unachokihitaji wende. Uhitaji kuzungumza na mimi, unakaa unasubiri nini? Kwani kwako hapa? Kitu gani kingine unakitaka? Sema basi nikupe. Una hela nauli? Sema kama una hela nauli nikupe hela nauli uondoke.
Ninachozidi kukusisitiza ni kwamba maisha yanabadilika. Usimdharau mtu tena, usithubutu hata siku moja. Usimdharau mtu. Haya maisha sio yanabadilika.
Unataka kuniroga?
Hivyo ulivyo vifamilia vya kimaskini. Vitakuwa vichawi hivi. Sasa ulimi wangu utaniponza wa hao nataka nifundishe basi jinsi ya kuzungumza na wewe.
Hawa ni wewe?
Wewe ni nani?
Unikumbuke mimi? Tumesoma wote. Ibrahimu Msumari, unikumbuke?
Ibra.
Sikutegemea kukukuta pale. Sasa sijajua ni nini ambacho kinakusibu. Nini tatizo hapa?
Ibra, wewe ulikuwa rafiki yangu sana kipindi tunasoma, lakini yupo mwanaume ambaye mimi nilikuwa nawasiliana naye. Kiukweli nilimpenda sana, nilimpenda kiasi kwamba sikutaka kusikiliza hata wazazi wangu. Nimekuwa nikiishi maisha yangu yote nikimpenda yule mwanaume, lakini kitu alichokuja kufanya wala sikuweza kutarajia ndio kimenipelekea mimi katika hali hii. Nakumbuka nilikuwa naishi naye, lakini ilipofika wakati nikamwambia kama mimi nina kiumbe chake tumboni kwangu. Niliamini kwamba atafurahi.
Alifanya nini? Nini kilitokea?
Pia niliamini kwamba inaweza kuwa zawadi nzuri kwake na kumfurahisha, ila kwake haikuwa hivyo. Ibra, unajua alikuja akasema kwamba yeye hayupo tayari, kwamba kama ni swala la kutoa hiyo mimba ama kuilea, hiyo ni juu yangu, yeye haimuhusu wala hahusiki.
Yeye alitamka hivyo?
Bora angesema hivyo tu. Wakati nimerudi kwake kuchukua nguo zangu kama hivi, nilimkuta na mwanamke mwingine, nikahisi ni ndo sababu ya yeye kunikataa mimi. Kweli niliumia sana, ukizingatia ni mtu ambaye mimi nampenda. Upendo wake ulinifanya mimi nikahisi kwamba labda nikimbebea ujauzito inaweza kuwa zawadi nzuri sana na kumfurahisha, lakini haikuwa hivyo.
Labda nikwambie tu rafiki yangu, Hawa, hii dunia ina vitu vingi sana, ina mambo mengi sana, ina mitihani mingi ya kila aina. Na kwenye swala zima la mahusiano, sisi wanaume ni watu waongo sana. Labda nikueleze tu kama ufahamu hilo. Katika watu ambao wana maneno matamu pale mwanzo wa mapenzi yanapoanza ni wanaume. Tunakuwa tuna maneno mazuri sana ya kumwandaa kwa kila kitu mwanamke, lakini baada ya kupata kile ambacho mwanamume anataka, basi kila kitu kinaharibika, na hasa zaidi anapokuwa amepata mwanamke mwingine. Kwa hiyo mpaka kukukuta hilo, mimi sishangai kwa sababu naelewa sisi wanaume tulivyo. Tayari wewe amekusahau. Tayari amekusahau kwa sababu ana mtu mwingine. Ingawa hakupaswa afanye hivyo, lakini tayari inawezekana kuna vitu tofauti kabisa anaona kwako na kwake. Kwa labda nikusihi kitu kimoja. Vumilia, piga konde Mungu. Mitihani uliopitia sio midogo, ni mikubwa sana.
Sio kama napenda kulia, lakini naumia. Naumia mimi, ukizingatia niliwekeza kila kitu kwake, moyo wangu, mapenzi yangu. Sikuwahi kuwaza itatokea hata siku moja yeye kuja kunisaliti mimi. Tena bora yangeishia tu kwa maneno aliyoniambia machafu, kunionyesha na kunidhihirishia kabisa na mwanamke mwingine na hana shida. Najuta kwa sababu kama ningewasikiliza wazazi wangu, wala nisingekuwa na hii hali. Mimi leo sijui pa kulala, sijui nakula nini.
Yameshapita hayo. Achana na hayo mawazo, yatakupelekea upate matatizo. Tayari una kiumbe tumboni. Jaribu kujibalance stress zako hizo zikae, yani achana na mawazo yaliyopita. Mawazo yatakupelekea mwenyewe katika hatari, lakini pia utamsababisha mtoto aliye tumboni mwako awe katika hatari. Utasababisha pressure, utasababisha vitu vingi sana ambavyo vitapelekea huenda hata kiumbe kikaharibika. Lakini pia bado sijafahamu sasa hivi makazi yako ni wapi, kwa sababu sehemu niliyokukuta haikuwa nzuri. Kila mtu anakushangaa, kila anayepita anakushangaa. Sikutegemea kukukuta pale. Sasa hivi unaishi wapi?
Wapi? Wapi ninapoweza La mimi nazunguka nikitembea barabarani tu.
Kwa hiyo katika zunguka zunguka yako, jua likizama, basi unatafuta sehemu na unapumzika, si ndio maanake? Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sasa naishi peke yangu, sijaoa bado na siishi mbali na hapa. Mimi nafikiri ni vyema tukaelekea nyumbani kwangu, tukalizungumza pia swala lako kwa undani zaidi, kwa kina zaidi, tuone na kusaidiaje, unaanza wapi kulingana na hali yako ilivyo. Lazima uwe katika hali ya kawaida, na ili uwe katika hali ya kawaida lazima upate sehemu ambayo utalala vizuri, utafanya vitu vyako vizuri, na mimi utasahau yale yaliyopita. Kwa mimi nakuomba tungeelekea nyumbani kwangu, tutazungumza zaidi hayo ambayo yanakusibu. Inawezekana una mengi zaidi, si umenielewa Hawa?
Ibra, mimi nashukuru. Nashukuru kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Umekuwa ukinisaidia na hujawahi kunitupa. Maanisha kwamba nakuamini. Kwa hiyo
Winnie, I say, wewe mwanamke unajua kumwendo mwanaume. Unajua nilivyokuona kwanza kwanza nikawa nasema hapa hamna kitu. Lakini umetimia kila idara. Uko sawa. Ule mchezo ulionipa leo asubuhi, I say, sijui hata nikuelezeje ili unielewe.
Usijali, ni jukumu langu kukufanya uenjoy. Lakini mbona hata hujafikiria hata kutumia kinga?
Kinga ya nini wewe? Sasa masuala ya kutumia makondomu ya nini? Hakuna kitu sikipendi kwenye maisha yangu kama kondomu. Mimi napenda tu kupita pekupeku, mimi napita tu. Sasa naanzaje kutumia kondomu kwa mtu ambaye nampenda?
Lakini haujahisi kitu chochote?
Kama nilichonika hivi.
Na nini?
Lakini wewe usijali, kuchubuka ndo mapenzi hayo. Yaani wewe wala usijali kuhusu hilo. Utapona. Kwani mpaka sasa bado naona maumivu. Sasa. Oh. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ambayo nayapata kwako, sitamani kuwa mbali na wewe. Na vile vile natamani hata ningepata siku nishinde na wewe ndani tu kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi.
Hapo unakuwa uendi kazini sasa.
Ni bora. Yaani nakuona mtu mmoja hivi, sijui hata nikwambie.
Usijali, mimi ni wako na utakuwa na mimi kila siku na utaendelea kuenjoy kila mara. Sipo na mimi.
Hawa, karibu sana. Jisikie uko nyumbani, jisikie huru. Na hapa ndo nyumbani kwangu, ninapoweka ubavu wangu. Na kama nilivyokueleza awali, sijabahatika kuoa bado, naishi peke yangu. Kwa hiyo kuwa na amani. Lakini pia kama unavyoona, sina maisha mazuri sana, ya kawaida tu, kawaida tu. Kwa hiyo kuwa na amani, na hapa ndipo utakapoanza maisha yako kwa sasa.
Yaani nakosa maneno, lakini nafikiri wewe mwenyewe unaelewa kwamba nakuamini. Umekuwa ukiishi na mimi kipindi chote hicho tukiwa shuleni, unanisaidia. Ni kama Mungu tu mimi kukutana nawe. Kwa hiyo mimi sijui nikushukuru kwa kipi. Yaani sijui nitawezaje kulipa hizi fadhila, lakini kikubwa sana ninachoweza kusema mimi nakushukuru sana.
Basi kunishukuru sana, lakini Mungu ndio ashukuriwaye, kwa sababu laiti ingelikuwa sio yeye tusingekutana. Kwa hiyo ndio ametukutanisha mimi na wewe. Kwa kama tulikuwa pamoja tokea enzi hizo, tuko darasani, tukaachana, kila mtu akawa na maisha yake. Leo hii tumekutana, lakini ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo na mimi pia nikushukuru kwa wewe kuitikia wito wangu wa kuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Kwa zile mambo za kutembea tembea tena huko, kulala wapi, hizo nafikiri zitakuwa zimeisha. Hizo zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo kuwa na amani, hapa ndipo utakapoanza maisha yako. Kwa hiyo kama unavyojua, niko peke yangu hapa. Kuna vitu vingi hapa, kuna sukari, mchele, gesi pale imejaa. Kwa hiyo kuwa na amani, kwa sababu si kila muda ambao mimi nitakuwepo hapa na mimi nitakuwepo. Mimi muda mwingine sijui nitakuwa nimeenda kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo ukijisikia kupika, utapika, ni ruksa. Wala usije ukasema unipigie simu sijui au unisubirie kwamba nimsubiri labda nije nimuombe nipike, no. Ukijisikia kupika, ukijisikia njaa, pika, kula. Sio, umenielewa?
Namuomba Mungu azidi kukupa moyo huo, wala isije ikawa ikafika labda ukanichoka. Na namuomba tu Mungu aendelee kunivumilia hivyo hivyo.
Usijali, mimi siwezi kukuchoka, kwa sababu tayari nimechukua jukumu la kukuleta hapa nyumbani kwangu. Dhumuni ni moja tu, dhumuni ni kukusaidia wewe, na msaada wangu kwako ni kwa sababu na kufahamu vizuri, tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo kuwa na amani, siwezi kukuchoka na wala siwezi kukuonyeshea viashiria vyovyote vile kukuchoka.
Nashukuru.
Mwembamba hivi kidogo, sio mwembamba sana, alikuwa na akili darasani.
Ah. Hawa yule mliopata nani kibonge la kesi lile mwalimu mpaka amewasingizia.
Huyo huyo,
Bwana wapi?
yani huwezi amini, lakini yani nilipomkuta huwezi amini kabisa. Nimemkuta stendi hapo amekaa, jua kali, amwaga jasho, yani kama ni mtu fulani ambaye hajielewi, hajitambui yuko wapi. Anaonekana na matatizo, anaonekana kama vile mpaka anapelekea sasa, anaonekana kama anataka kuchanganyikiwa. Kwa hiyo nimeamua nimchukue sasa hivi hivi tunavyozungumza, yuko nyumbani kwangu.
Kweli mwanangu hilo shavu. Hilo shavu. Yaani mwanangu shasogeza dodo, amini kwamba mwanangu yule ndo dodo hilo.
Sio hivyo unavyozungumza, wala sio hicho unachokifikiria. Nikueleze tu kitu kimoja. Unajua unazungumza ni kwa sababu hujamuona the way hali yake ilivyo. Umeshanielewa? Lakini pia hujui nini kinamsumbua. Sasa nikueleze tu kitu kimoja. Yule binti ana ujauzito, ana kiumbe tumboni, na ule ujauzito jinsi alivyonielezea ni wa mwanamume ambaye alikuwa anaishi naye mwanzo. Kuna mwanamume ambaye alikuwa anaishi naye mwanzo, amempa ujauzito, alafu inavyoonekana yule mwanaume amemkataa yule binti. Kwa hiyo yale mawazo kuwaza kwa nini ana ujauzito alafu ameachwa na yule mwanamume, na hisi ndio imempelekea ile hali. Kwa sasa hivi kumbe alikuwa anarandaranda tu mjini. Kwa hiyo kukutana naye ilikuwa kama vile nani yani. Umeshanielewa? Yaani yeye mwenyewe amefurahi. Kwa hilo ndio sababu ya mimi kumchukua na kumpeleka nyumbani. Dhumuni ni kumsaidia tu, sio hicho unachokizungumza.
Ah, aisee. Yaani mwanangu unataka kunidanganya mpaka mimi kweli? Ibra.
Acha ubwege wewe. Acha mambo yako bwana. Yaani mwanangu unataka kudanganya mpaka mimi kweli? Eh? Kwa hiyo mtakae kwanza yeye atakaa vipi sasa?
Kwa sababu dhumuni ni kumsaidia. Umeshanielewa? Aidha Mungu atakapomjalia, atakapojifungua salama, hapo akiona kwamba atafute maisha yake, mimi nitamruhusu. Yaani dhumuni ni kumsaidia tu, sio vingine.
Mpaka lini?
Mpaka hali yake itakapotengemaa.
Hapo Ibra bwana. Ibra wewe mwanangu mbona unataka kudanganya mpaka mimi kiasi hicho rafiki yangu eh? Ushaanza kujifunza mwanangu kudanganya siku hizi? Eh? We watu watakuangaliaje? Watu wanakuzunguka. Eh? Yaani itafikia kwamba wewe mtu uishi naye muda wote uwe ina maana hamna mahusiano yoyote yale. Eh? Unajua unapoishi na mwanamke karibu unajenga hisia, unajua hamwezi mkakaa pamoja hapa mfanye chochote bwana. Huo ni uongo bwana Ibra.
Wewe unataka sasa nimuingizie vitu ambavyo tayari ametoka kwenye matatizo hayo hayo, alafu tena na mimi nimuingizie vitu hivyo hivyo. Hivyo unafikiria unachokizungumza? Lakini
Wewe utakuja kuchekwa mwanangu, acha mambo ya mazingira ya FF hayo, sio KFF mwanangu. Alafu wewe unajua umesoma. Sawa? Wewe kama umesoma lazima vitu vyako viende kielimu elimu. Sasa iweje unataka kumsaidia mtu ambaye baadaye anaweza kukukataa? Ushanielewa? Ile mimba ile. Kwa inabidi kama unatunza baridi tu kama vipi wewe unabonya. Ushanielewa? Uwezo ukatoka kizembe. Mtoto kashakuja maumu fresh, mzingatie kila kitu baridi. Lakini kimazingira hayo unayotaka wewe sijui umsaidie tu, unalala kwenye kocha, analala kwenye kitanda kila siku, wewe unalala kwenye kocha kwenye kitanda. Huo uongo mwanangu.
mimi hapana, mimi siungani na mawazo yako. Sitaki kuungana na mawazo yako. Kwa sababu mawazo yako yanakopelekea, endapo nikiyafanya haitokuwa sawa. Kwa sababu itakuwa na mdhulumu. Umeshanielewa? Na mdhulumu kwa sababu ametoka kwenye matatizo hayo hayo.
Mwanamke anaweza kukuona dogo, huyu mshua nimekaa naye kitambo kama hivi, afu yeye analea tu nini mtoto mpaka anazaliwa nini mambo yanaenda, alafu hafanyi chochote wala si lolote. Huyu yupoje? Anakuja kushangaa kutangazia kwa watu, huyo dola huyo, dola huyo. Naishi naye tu lakini hamna kitu, hamna kitu. Jogoo hali wiki. Wewe utajisikia la?
Sawa, tuachane na hayo bwana. Mimi naona unanichanganya. Alafu unakonipelekea sio kuzuri. Sawa? Tuachane na hayo. Alafu hivi zile issue zako vipi? Naona bado unaendelea nazo. Maana kitambo bangi utaacha lini ndugu yangu? Bangi utaacha lini? Chana hizo mambo wewe.
Da mwanangu, yani bange ndio inamfanya bi mkubwa anaishi kama vile, unajua. Alafu kwa shemeji yako anapendeza yani kwa sababu ya bange, anatamba, unajua kwa sababu ya bange. Sasa kimazingira mimi nikishaacha bange na kwa ukavu, nitaishije sasa? Mimi bange kwangu ndio kila kitu unajua. Tatizo wewe una elimu, afu vyeti vyako tofauti na mimi unajua.
Oya, sikia wewe. Hebu kuwa makini basi. Sawa? Uza bangi. Lakini hebu kuwa makini kwa sababu wewe unajua hali ya hewa ya sasa hivi, ya serikali ya sasa hivi. Alafu hebu jaribu basi kutafuta hata kabiashara kingine hata kadogo kadogo kakukuingizia, sio tu hiyo bangi.
Ibra, mimi kimazingira sasa hivi mimi biashara nyingine mimi naona tofauti. Mimi nishazoea unajua. Alafu nishaanza kitambo mwenyewe unaelewa. Kwa nianze tena kuchukua nisijui nyanya, kuchukua nazi. Alafu jogoo anasumbua kishenzi rafiki yangu huyo hapo. Sema kesho nitamchinja. Baadaye kesho nitakupigia simu ujue supu, anasumbua kinoma. Sasa habari mimi nianze kuchukua nyanya tena sijui nichukue vitunguu nianze kukaa sokoni niuze 100 100. Siwezi mwanangu.
Zile bangi unauzaje kitu moja mpaka unakusanya kusanya hizo hela mpaka mna nani? Mnaishije?
Bange jelo mwanangu. Jelo. Na nafuatwa sasa, bange unafuatwa. Sema rafiki yangu ni ajabu. Ni ajabu sana. Yaani kama kweli siku 4 nenda 5 hujamgusa, Wala kumsumbua sumbua. Sasa ni vijana wachache sana wanafanya hicho kitu. Inawezekana mafuadi zako wana asili ya ubeki. Si mimi nakwambia ukweli. Haiwezekani wewe mtu unakaa siku 4 5 bila kumsumbua kumgasigasi mwanamke, hali ya kuwa wewe ni mwanaume mwenye hisia, umekamilika. Eh? Afu utakaa siku zote hizo kweli?
Unajua bana, akili zako zinavyowaza na zangu tofauti kabisa. Sio, umenielewa? Kwa sababu unachowaza mimi sinacho hicho unachokiwaza. Alafu isitoshe inaonekana kabisa laiti wewe ungelikuwa ni mimi alafu mimi nikawa wewe, ungelikuwa tayari umeshaanza kumsumbua yule binti. Yaani muda wote unawaza vitu ambavyo havipo kwangu. Mimi lengo langu ni kumsaidia tu yule, kwa sababu siwezi kumuingizia vitu vingine. Siwezi jua katika akili yake anawaza nini, kwa sababu unaweza kumletea matatizo zaidi. Yaani vile anavyowaza ukamuongezea mawazo zaidi. Sasa ni kitu ambacho sio kizuri. Wewe unawaza vitu ambavyo havipo.
Ah, kwanza pongezi. Ah, lakini kwa upande mwingine kama nina shaka hivi sije kawa kama kivuli cha mchana unatembea nacho. Inaweza kuwa unanidanganya, lakini naamini pia unachokisema, lakini
Hapana. Kiukweli unajua mtu kama yule usianze wewe kumuingizia ingizia vitu kama hivyo. Ikiwa kabisa unajua ametoka kwenye matatizo ya design hiyo hiyo, unatakiwa yeye ndio aanze kukuingizia hizo mambo. Sio, umenielewa? Mimi siwezi kuanza, yeye ndio anatakiwa aanze. Lakini endapo akija akianza yeye, basi mimi siwezi kuna nini kubugi. Ushanielewa? Hawa vipi, mbona mnyonge? Alafu imekuwaje tena mpaka huko?
Hivi unahisi mimi naweza kukaa peke yangu muda mrefu bila kukuona?
Sikuelewa nini unamaanisha sasa.
Yaani kutokana na zile tabia ulizokuwa unanionyesha, nilikuambia kabisa kwamba zitanitesa. Ndo kama hivi.
Sasa ndio uje mpaka huku kweli? Mbona jioni mimi narudi nikimaliza shughuli zangu, narudi nyumbani, tunaonana, tunalala wote, tunaamka wote asubuhi. Sasa sikuelewi unaposema unashindwa kukaa peke yako, au ni huu muda ambao mimi nakuwa natoka
Yaani kwanza nikikaa mwenyewe nahisi kama naumwa. Hapa tu ninapokuambia nimeshindwa kula
unashindwa kula kwa sababu gani sasa?
kwa sababu sijakuona.
Hawa, hebu mbona kama vile unataka kurudi kwenye ile hali yako ya mwanzo, wakati tayari mimi nimeshakusahaulisha yale ambayo yamekukumba. Kwa nini usikae ukawa Ukakumbuka tu, yani ukawa unakumbuka tu kufanya vitu vya maendeleo baadaye. Kwani unawaza tena unaanza kuingiza vitu vingine? Mimi sikuelewi.
Matatizo yangu nimeyasahau, ila sasa hivi naumwa na daktari wangu ni wewe. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa mbali na wewe.
Sawa, sasa kama unaumwa, mimi nakuaje daktari wako? Mimi nakuaje daktari wako sasa kama unaumwa?
Ibra, siwezi kukaa mbali na wewe. Sawa.
Kwa mimi nikiwa karibu yako, basi unakuwa hayo maradhi yako yamepona.
Nikikuona nakula, nakuona wala nakuwa siumi.
Kwa sasa mimi nisiende kazini labda. Nisiende kwenye shughuli zangu. Ndio maana yake sasa. Sasa unafikiri tutakula nini? Au labda wewe utaishi. Ukiachilia una kiumbe tumboni. Ah, basi sawa, tuanze tukale.
Haya, kulikoni shoga? Mbona msiba moyoni?
Shume, kuna vitu tu nakosa majibu na ni kuhusu Ibra.
Ibra kafanyaje? Kabadilika au?
Hajabadilika. Hivi ukiniangalia mimi na Ibra unahisi nini?
Nahisi nini? Sio mimi nahisi nini. Watu eneo hili lote wanajua kwamba wewe na Ibra mna mahusiano. Sasa sio mimi tu, kila mtu hapa anafahamu. Kuna tofauti?
Ipo tofauti ndogo tu, ila Shumi, asante kwa kunipatia majibu ya maswali yangu. Samahani sana Ibra, ila mimi nimeona hii ndio njia sahihi ya kufanya wewe ulalie kitanda chako. Moyo wangu umekuwa ukinisukuma mimi kufanya hivyo, na naomba Nikukabidhi uhalali wa huyu mtoto aliyoko tumboni kwako. Wewe uwe babake wa halali.
Hukupaswa kufanya hivi, lakini Hawa. Sasa nisemeje? Unanilipa fadhila?
Wala sikufikiria wewe kuwaza.
Uledi, wiki ya pili hii sasa upo ndani tu, umelala, hauna nguvu, baridi, haueleweki. Hutaki kwenda hospitali, unakunywa tu vidonge usivyojua ni vya ugonjwa gani. Mimi nakwambia nenda hospitali ukapime ili ujue unaumwa nini.
Tatizo lake yani una wasiwasi kweli mpenzi wangu. Hii itakuwa malaria tu, wewe wala usijali.
Kakwambia nani? Nani kakuthibitishia kwamba hiyo ni malaria?
Sasa hayo yote yamefuata nini? Na unasema hivyo una maana gani sasa?
Mimi nafanya hivi kwa faida yako. Nenda ukapime ili ujue unaumwa nini, halafu utakuwa sawa. Yaani usione watu wanatembea barabarani ukafikiria watu wazima. Kila mtu ana magonjwa yake. Mwili una mambo mengi. Ukienda kupima utajua unaumwa nini.
Hilo ndio tatizo lako. Unajua mimi mwenyewe nishajijua. Yaani nikiwa hivi nakuwa kabisa na malaria. Yaani naona kabisa hii ni malaria kwa sababu kichwa naona kabisa kinaniuma, mwili wangu wa moto.
Hivi kakwambia nani kwamba kila homa ni malaria?
Tatizo ni mbishi kweli yani.
Huo ni mwili wako. Unajua unavyoendelea kuzembea hivi itakukosti. Mimi nakushauri kama kukusaidia, nenda hospitali ukapime ujue unaumwa nini.
Nimeshakwambia nina malaria. Unaniforce nikapime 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 nini sasa?
Kapima ukimwi.
Ukimwi?
Ndio ndugu yangu. Yes, ule mzigo umeshafika. Umefika tokea jana. Yeah. Kwa hiyo jitahidi sana unitumie hela ili niweze kukutumia mzigo wako. Haina shaka, haina shaka. Haina shaka. Nitajitahidi, ila na wewe jitahidi mpaka jioni wewe umenitumia hiyo hela. Nafikiri unajua thamani yake, yani mzigo kutumiwa. Basi jitahidi mpaka mida ya jioni umenitumia. Basi haina shaka. Ah, vitu vingine tutazungumza tu. Ah, samani. Vipi tena? Hawa. Ah. Hawa. Hivi nini unachokifanya? Maana ya kuambia ufanye mazoezi na dokta haimaanishi uje ufanye kazi nzito kiasi hiki. Ukumbuke una kiumbe tumboni ambayo atakwenda kuhatarisha kiumbe ulichokuwa nacho kwenye tumbo. Ulipoambiwa ufanye mazoezi, ufanye mazoezi yale malaini malaini ili upate kuwa na nguvu na kupata pumzi, ili siku unapotaka kujifungua iwe rahisi kwako na iwe rahisi kwa madokta. Sasa hiki unachokifanya kinakwenda kuleta madhara kwenye mwili wako, lakini pia hata mtoto ambaye yupo tumboni mwako. Wewe huoni kama ni madhara haya?
Ibra, unajua hivi vitu unavyofanya sasa hivi, yaani wewe sasa hivi unanikataza mimi kuosha vyombo, kufanya usafi nyumbani, unaniambia nisideki, eti nisifanye kazi ngumu, hata ile dumu moja.
Lengo la mimi kuja kukuambia twende tukashote maji si kwamba eti wewe na uje unisaidie kubeba haya madumu. Ukumbuke haya madumu ni mazito. Si umenielewa? Lengo la kukuchukua kule na kukuleta huku ni mojawapo ya mazoezi. Si umenielewa? Lakini sio kuja kubeba madumu. Kwa hii kazi hebu naomba niachie.
Kwa hiyo ndo uliamua kuniua, si ndio?
Nimekuwa vipi sasa?
Kwa hiyo ulikuwa unanisisitiza niende nikapime kwa sababu ulichokuwa unakifanya unakijua.
Unajua mimi nawashangaa sana vijana wa siku hizi. Yaani ukimwona tu mwanamke kapendeza barabarani anapita, basi mwenyewe macho kodo, unashindwa kujizuia. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuchukua tahadhari. Hukutaka kunijua mimi nipo vipi. Hukuniuliza. Na nilichokifanya kuambia ukapime ni kukusaidia ujue afya yako ili kusudi uanze kutumia dawa mapema.
Kwa hiyo wewe ulishindwa kuongea ukweli? Ulishindwa kuniambia ukweli kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Uliniuliza?
Sasa ulitaka nikuulizeje? Wewe si ungeniambia tu, kwani ungeniambia wewe ungebabuka wapi?
Sasa hivi unavyoendelea kukataa hali ndio utakufa mapema. Cha msingi unatakiwa kubaliana na hali, ufanye kama mimi, utaishi kwa furaha. Ushauri wangu, utakapojisikia
Pale nyumbani naishi na Hawa, na nafikiri hali yake nishakuelezea, lakini hali yake mpaka sasa imeshatengemaa sana, na kama unavyoelewa hali yangu ya kifedha sio nzuri sana. Kwa hiyo nimekuja kwako ili angalau basi unipatie kile kiasi ambacho nilikupa kipindi kile unihifadhie.
Haina shida, haina shida. Kwa hapa sina. Kwa hapa sina, ila ya kuchukulia ndani.
Sawa, ni kiasi chote kile ambacho nilikupa chote kipo. Utakuwa umefanya vizuri sana. Utakuwa umenisaidia sana sana.
Bwana, siku hizi siku nazo zimekuwa kama sekunde, eh? Na maana tayari imefika wakati tena.
Yaani ninavyokuambia hana muda mrefu anakwenda kujifungua. Kwa hiyo ili niweze kupambana na hili swala lake lazima niwe na kiasi mfukoni. Kwa hiyo ndio maana nimekifuata kile kiasi. Ila samahani kama itakuwa nime nani.
Unajua ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu siku zote bwana unavyojuaga, unajua tena kukaa na wazee kidogo. Muda mwingi naona ulikuwa unaleta visenti kwa kasi, nikaona bwana yangu ninavyojuaga mimi kwamba mwanamke, unajua wanawake hawa wakiwa na mimba mjamzito, kwa hiyo hata ile riski kwa upande wa mwanaume inakuwa ni ngumu sana. Lakini kwa upande wako kidogo imekuwa tofauti. Mungu kidogo amekushushia neema.
Ni kweli kwa sababu unajua kipindi kile nilikuwa najitahidi kwa sababu najua nini kinakwenda kutokea baadaye. Ushanielewa? Kwa nilikuwa najitahidi sana. Yaani nilijitahidi kadiri ambavyo nilikuwa ninavyofanya kazi mwanzo. Lakini nilikuwa najua sababu ni nini, kwa sababu ya hali yake yule binti. Kwa sababu najua itakapofikia kipindi cha kujifungua kama sina hela. Na wewe unajua kabisa mimi nikikaa na hela, yani hata ni ndogo tu, mimi huwaga inaimaliza. Ndio maana mimi nilikuwa naleta kwako angalau ni unihifadhie, kwa sababu nilikuwa najua baadaye nini kinakwenda kutokea. Ingawa kwamba yule mwanamke alikuwa kidogo, yani sometimes tunapigizana kelele, mara usijui ukae ndani sijui nini. Sasa mimi nilikuwa nashindwa, nitakaje ndani? Siku ya kuja kujifungua wapi napata pesa ya kumpeleka hospitali?
Ni kweli, unajua kwanza, unajua wazee wa zamani wanavyosemaga, unajua eh? Unajua mwanamke akiwa na hali ile, alafu akiwa muda wote anataka awe karibu na wewe, muda wote awe karibu na wewe. Si kwamba labda yani yule jinsi anavyopenda kuwa karibu na wewe, inaweza kawa kile kiumbe ambacho kipo tumboni mwake ni cha kike. Wewe usishangae wala usije ukaona huyu mwanamke bwana kwa sababu gani ana muda wote anataka niwe karibu naye, muda wote anataka niwe karibu naye, mimi nitatafutaje pesa nini, mambo mengi atakuwa anazidi kuyumba. Hapana, Mungu pia ana riziki zake, kwa sababu Mpaka umekutana naye, mpaka imekuwa hivyo, mpaka imekuwa mpaka leo hii inakuwa hivi, kujue ni kwa sababu ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiliwaze sana na lisikuumize sana akili. Ni mojawapo ya changamoto za wazee wanavyosema kwamba seka kuna mtoto wa kike.
Basi sawa bana, mimi tuna nini muda kwa sababu ili ni mwai nyumbani, yuko nyumbani, kwa hiyo nataka ni mwai, mimi nipe tu kile kiasi niweze kukua nyumbani. Nataka nikupe taarifa, huwezi amini, Hawa wamejifungua, unajua. Hawa wamejifungua na mimi nashukuru sana, unajua, kwa sababu amejifungua salama. Mtoto amekuja wa kike. Mtoto wa kike. Nashukuru, na nilikuwa namuomba Mungu sana kwa sababu kwa ile hali yake ya mwanzo tokea iko kipindi kile yeye alikuwa anavukua, nilikuwa namuomba sana Mungu ajifungue salama. Lakini pia hivyo madokta wamejitahidi sana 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 sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nashukuru sana. Ingawa ilikuwa ngumu lakini imewezekana. Si unajua tena nimepeleka hospitali ambayo kidogo madaktari wako vizuri. Kwa hiyo na walishukuru madokta. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo, hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nataka nikupe kuhusiana na Hawa.
Cha kwanza hongera.
Hongera sana, maana si jambo rahisi pia, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu ameleta kheri zake, imeenda salama. Kwa hiyo cha msingi hapo rafiki yangu, inabidi tena kuoa kama unavyojua tena yule si wako, kwa hiyo inabidi usichelewe upate wako ili waweze kukutana, unajua. Kwa sababu wale wakishashare mtoto inakuwa ngumu kutoka kuachana, unajua. Na siku zote unajua kuna kitu kimoja inabidi tukikumbuke pia, mtoto unavomlea inabidi utumie sana akili, inamaanisha kwamba uonyeshe mapenzi na usipende kumfokea fokea inapotokea tatizo. Unajua mtoto huwaga anapenda sana kukalili, na hasa mtoto wa kike anapokuwa mdogo, basi anakuwa na akili nyingi, yani anapenda kukalili vile vitu ambavyo vinatokea. Hasa mwisho wa siku anaweza akaja kujenga kitu na baadaye ikatokea tu hapa na pale. Siombei, labda tu kwamba mnaweza mkaja kugombana tu na shemeji, kaja kuondoka na akaondoka na mtoto, ndio kaja ukawa umekosa, na akaja kujua kabisa juu baba alivyokuwa ananifanyia, na akajazwa sumu, kaja kuwa tofauti kidogo. Sawa. Kwa hiyo na ilipaswa labda hata kama ikiwa ingekuwa ni baba mzazi angefanya makosa hayo, angemkanya vile vile, lakini inakuja kuwa tofauti kidogo kwa maono yake yeye. Unajua, kwa hilo nalo la kuzingatia. Kingine rafiki yangu, siku zote watoto wa design ile wanakuwaga tofauti sana. Wanakuwaga tofauti, wengine wanakuja kuwa mawaziri, wabunge, wale watu wakubwa wakubwa. Sasa isije ikawa baadaye ikatokea mama anachekelea, baba analialia, na inakuwa si vizuri, si vizuri kiukweli.
Ni kweli unachokizungumza nakiona kina kitu ndani yake. Hilo wazo lako nitalifanyia kazi, kwa sababu ni kweli, yani watoto wa design hii wanaweza wanakuwaga watu fulani hivi wakubwa, waheshimiwa, watu maarufu, ushanaelewa. Lakini nitajitahidi sana kulizingatia hilo na nitalifanyia kazi swala hilo. Ndugu yangu, mimi kwangu halina shaka kabisa, kwa sababu najua, nafahamu. Kwa hiyo ni mimi tu kulitekeleza. Kwa hiyo pale ambapo muda utafika, basi tutajua nini cha kufanya. Tutapeana taarifa tu kama nilivyokupa taarifa ya yeye kujifungua. Kwa taarifa zitazidi kuja tu, wala usijali.
Ulisema mtoto wa gani? Wa kike?
Wa kike.
Sasa unajua karibuni miaka miwili mitatu tu utaitwa baba mkwe. Unajua tena watoto wa kike. Utafuga mbwa.
Lazima manake si unajua tena. Basi ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Nashukuru pia, nafikiri umenishauri kitu kizuri, sio kibaya. Lakini pia nimefurahi wewe ulivyonishauri na ulivyopokea taarifa ya Hawa kujifungua. Nashukuru sana.
Naamini kwamba Mungu naye atakulipa na atakupa neema, kwa sababu jambo si dogo, si dogo ulilofanya. Sawa ndugu yangu.